Wewe suti umeenda kwenye sherehe tena, tuongeze maharage, tuongeze maharage na sisi tuongezee maharage. Jamaa mnapita na maharage mara mbili, tunaomba sisi tuongezee maharage, tuongezee maharage. Wewe umepita na maharage hapa. Suti haitaki mambo hayo. Suti nataka mtu uwe msimamo, uwe na imara, uwe na uwezo mkubwa, unatudhalilisha tunaovaa suti.
Nakubali Aziz Ki ile shughuli haijipanga. Nikamwambia mjomba, mimi usinipigishe suti ya 500,000 700,000. Mjomba, unataka nilaleje mimi nyumbani kwangu? Nitalogwa. Azizi nataka nimfuate nimpe na zawadi yake Azizi.
Sasa ndo
Mimi na vitu lukuki hapa. Mimi kungwi.
wewe kungwi.
Sasa mjomba, mimi sijawahi kuingia guest. Yaani ile mambo ya mambo mengi yale. Mimi nikipata mtu ndo huyo huyo.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Container nimekuletea Anko Mafix. Huyu ni mjomba wake na Hamisa Mobetto kama inavyodaiwa. Ana mastori mengi sana kuhusiana na harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Kaa na mimi. Anko, mambo vipi?
Bwana bomba kabisa, mambo yanaendaje?
Naona kama jina alikosea kosea kulitambulisha, kama ulitambulisha wewe.
Naitwa Anko Mafix, mwanaume anayejitunza, hajawahi kuingia guest hata siku moja.
Hujawahi? Unajitunza.
Kujitunza ni muhimu.
Kuna wanaume ambao hawajitunzi kumbe.
Unamkuta mwanaume anakuwa kama mkaguzi wa serikali wa nyumba za wageni. Ukimuuliza makanisa kwa mangapi au misikiti kwa mingapi, anakuambia hiyo sijafuatilia sana. Muulize guest sasa. Unataka maji ndani kwa ndani au unataka choo cha nje?
Anazijua.
Anazijua, yani yuko full. Anajua za bei, kuna anajua na zile za kugongewa. Ile usiende, ile anagongea mapema kweli kweli. Kuna guest, kuna guest iko chini hapo.
Ukiwa ndani.
Kwenye mwarobaini hapo unauzunguka ule mwarobaini, ile guest mpya ile. Basi ile hata masaa mawili wanakuacha. Kwa hiyo hiyo mitatu hiyo.
Dar es Salaam wanaume namna hiyo wapo.
Wapo hao wasiojitunza. Lakini kama mimi hivi naikuta najitunza.
Neno lako kwa wanaume ambao hawajitunzi, ambao wako kwenye jiji la Dar es Salaam au Tanzania yetu, unatamani kuambia nini Anko Mafix, mjomba wake na Hamisa Mobetto?
Kwanza kujitunza ni muhimu kwa sababu mtoto wa kiume unapoenda lesi, sio wa kiume tu hadi wa kike, ukienda lesi sana unapoteza zile, kuna raza zinapotea zile. Na ndio maana unakuta oh bwana nguvu za kiume hana. Nguvu anazo isipokuwa anazitumia vibaya. Chombo ina ruti nyingi.
Umesema chombo ina ruti,
Ruti nyingi.
una maana gani?
Maana safari hazipungui, yani safari imeenda huku imeenda huku. Sasa inabidi upige safari moja moja, wakati safari unatakiwa kiunganisha Dodoma, Iringa kwa msafara huu.
Mmoja.
Lakini sasa unachanganya, umeenda Magomeni umerudi. Una safari ya huku hapa. Hiyo lazima uchanganyikiwe.
Anko, tuende kwenye swala zima la harusi ya mjomba wako Hamisa Mobetto ambayo ilisimamisha East Africa kwenye matukio matatu: tukio la mahari, tukio la ndoa na tukio la sherehe yenyewe ya harusi ambayo ilifanyika pale the Superdome Masaki, au sio bana?
Yeah.
Na ulikuonekana pale.
Ilikuwepo
Kwanza, ukaribu wako na Mobetto unaunganishwa na nini Anko Mafix?
mtoto wa dada yangu.
Wewe
Yaani ni mtoto wa dada yangu. Na ndio maana ulinikuta, umeona nimekuja kwanza mtoto sikutaka kuingia ndani. Nimekaa nje namsubiri mtoto afike pale. Unajua kwamba wanasema kwamba uwe mwenye shughuli unatakiwa kwanza, sio uende kwenye shughuli ukae chini. Watu wanakuona wewe wapi? Nikasimama pale nje namsubiri kwanza mtoto aje. Mkwe yangu amekuja mwenyewe, uliona, nadhani mlikuwepo pale.
Kwa maana ya Aziz Ki.
Aziz Ki huyo. Na sasa hivi labda nikwambie kitu kimoja, mimi hapa sasa hivi nataka niandike nyuma hapa kwenye jezi, nitaichukua jezi ya Aziz Ki. Itaandikwa Aziz Ki Mafix. Mtoto namtafutia uraia huyo. Kanikosha sana.
Na watu wamecomment kwenye mitandao kwa namna moja au nyingine wakisema kwamba Anko, kuna muda ulionekana ukiongea na Aziz Ki.
Yeah.
Ulikuwa unaongea kwa lugha gani?
Mimi nakimwaga sema nakichanganya kwa sababu mimi nimekaa Burkina Faso. Unajua wakati unajua tunafanya ya mambo kwa sababu tusije tukarogwa. Manake vile vitu vilivyofanyika sio mchezo. Kwa sehemu nyingine unalala na vichomi. Jambo sio dogo le, jambo kubwa. Dunia inaangalia shughuli ya mwanangu. Sio mchezo. Hamisa akajua kufanya jambo. Watu mimi nakwambia nafatwa nyumbani. Wewe vipi? Vipi wewe mwanao ndio hili shughuli na kwa nikamwambia mimi taarifa nishamfahamisha yeye. Naumwa. Na dada nimetoka kuzungumza naye.
Kwa maana ya mama mzazi wa Hamisa Mobetto.
Akaniambia bwana wewe kama unajiona hali mbaya tulia. Nikamwambia yote haya lakini nitajitahidi, nitaingia hapo. Nikaingia, shughuli imekwenda vizuri. Alhamdulillah, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, shughuli imeenda vizuri.
Tuanzie kwenye mahari. Siku ambayo Hamisa alitoa mahari ya magari mawili ya ng'ombe, anko ulikuwa kwenye hali gani?
Yeah. Pale sasa mimi naumwa, lakini kidogo na fadhila tunawasiliana. Bwana taarifa yone, nikamwambia basi nyinyi fanyeni jambo lisimame vizuri zaidi, na kijana wangu Mwijaku pale akawa amesimama vizuri. Nikasema sasa Mwijaku, na ndio maana unakuta nilimzungumza na Mwijaku nikamwambia sasa umekuwa. Unakumbuka wakati naongea na Mwijaku naambia umekuwa hivi ndio unavyotakiwa. Una kikolomeo na una maarifa na unajua kwamba usimame kama nani. Amesimama kama Ronaldo
Mwijaku.
Mwijaku huyo. Yani hata leo mimi nasema naondoka katika dunia, nasema Mwijaku yuko na wenzie vizuri. Unaona? Lakini uwezi ukasema kwamba shughuli ile kuna mtu labda hajafurahia. Umeingia ndani umeona vitu, watu wako full. Wamekula, wamekunywa, watu wamesaza.
Mjomba ni mjomba, mjomba naye ni mama. Watu wakawa wanajiuliza mara mbili mara tatu, anko umekuja kwenye harusi, umekuja na mfuko ule, kwa maana ya kikapu ndio ilipo kanga.
Asili ya Mswahili. Na ndio maana sikuacha hata vitu. Wakati naondoka nimekutana na bwana, kuna designer mmoja, sipendi kumtaja sana kwa sababu mwenyewe akasema bwana usimtaje. Akaniletea mtoto, aliandaa kila kitu. Nakubali Aziz Ki ile shughuli haijipanga. Nikamwambia mjomba, mimi usinipigishe suti ya 500,000 700,000. Mjomba unataka nilaleje mimi nyumbani kwangu? Nitarogwa. Utaniua.
Ukipiga suti ya 700,000.
Ya 700,000. Nikamwambia 700,000 hiyo bwana mjomba, mimi nitapiga vitu vyangu, nitaingia hapa. Mjomba unaikataa.
Lakini mjomba ulipiga koti fulani hivi la tofauti.
Milioni 3 tu wewe.
Koti ulipiga?
Milioni 3 tu.
Mjomba usiniambie.
Milioni 3 tu. Mtoto huyo.
Ulijipanga.
Mtoto huyo. Mtoto huyo.
Lakini niliona pale ukiwa nje ya ukumbi wa Superdome, ukawa utaki kuingia mpaka uonane na mama Hamisa Mobetto. Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Sawa sawa. Kwanza nilikuwa naongea na dada, manake familia kama familia. Sijaonana na dada muda. Tunawasiliana tangu tu kwenye ile shughuli, unajua kwenye jambo kama lile mnatakiwa familia muonane. Barua amekuja ndio tumeonana. Barua tumesoma. Na kama unakumbuka kuna posti nilizungumza kuhusu barua, nikatoa ripoti ya barua. Mtoto kaniheshimisha. Lakini wakati nafika pale naambiwa bwana ingia ndani, nikamwambia mimi siwezi kuingia mpaka nimuone dada.
Na niliona baada ya kumuona mkasalimiana na mkafurahi na mkaongozana kwa pamoja mkiwa mnaingia.
Pamoja kabisa.
Yaani mlikuwa mmepanga au ilitokea pale pale tu mjomba?
Mimi kwanza yeye anafika pale alikuwa anatizama, anajua huyu Mafix yuko sehemu gani. Naambia dada nishafika. Uko wapi sasa? Kwa kuna vijana tena pale wananioji. Nikasema jamani, dada ashafika pale. Nimefika pale dada, bwana tuingie kwanza ndani, tutazungumza mengi. Tukawa tunazungumza mpaka mwendo ukawa umepungua pale tunazungumza, alikuwa mengi. Kwanza mwenyewe akasema bwana, nilikuwa siamini kama utakuja. Nikamwambia lazima niingie. Shughuli ya mtoto. Mtoto amelala kwenye tumbo, amekaa kwenye tumbo lako.
Unamwambia dada yako hapo.
Tumbo la dadangu mimi. Nisiingie mimi.
Unamwambia mama Mobetto hapo.
Akaniambia kweli. Nikamwambia Mungu kaninyanyua, nimenyanyuka, nimesimama, nimekuja. Dada umesimama, umefanya kitu kizuri sana.
Na ulikuja na dozi kwenye kapu ile.
Muda mwenye kweli uniona nimetoka nikawa na meza vidonge pale. Homa bwana ilikuwa inanisumbua.
Kweli jambo lilikushika, lilikugusa.
Lakini nikasema lazima nifanye jambo.
Na mkaonekana ndani ya ukumbi mmeketi sehemu moja.
Sahihi.
Mazungumzo yalikuwaje? Na baada ya kuingia ndani ya ukumbi mandhari ya ndani ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nasema kabisa kama natoka ile ukichukua ile picha kwamba ukimwambia mtu mimi niko Norway au niko sehemu yote yani nje ya nchi, ilikuwa sahihi.
Kwa nini?
Kwanza ndani kulikuwa yani si yale mfano wake ulikuwa upo mpaka mimi nikatamani kuoa tena.
Mjomba anatamani kuoa tena kama mjomba wako Hamisa Mobetto jinsi alivyoolewa.
Na pale pale nikasema na pale pale nikasema au nitafute mtu mniunganishe vitu kabla vijaondoka. Lakini nikaangalia nani sasa, kia nikiangalia nakuta nitatumia gharama kubwa.
Ukawa unaangalia sasa mjomba ile.
Hapo ashaona mihela imetoka, kwa sababu mihela imetoka pale. Sasa mihela imetoka milioni 50 imetangazwa na Yanga. Imeingia akaunti.
Ikaja milioni 30 wale jamaa. Milioni 10, milioni 30 tena. Mihela pale tu ukumbini kuna milioni 100. Sasa ningetafuta mtu pale angesema mjomba wako ana mihela kibao pale. Choteni ile mihela. Sijamrostisha.
Hamisa Mobeto
Kwa nini tuiharibu hela? Kwa sababu mimi nachukua mtu kwa tamaa ya haraka tu. Mimi nimepata ile mandhari ilivyokuwa nzuri na sherehe imeandaliwa vizuri. Nikasema kama tusipige dabu shughuli ziwe mbili.
ya kwako wewe na Hamisa Mobeto.
Mivitu bado ipo. Vinywaji vipo.
Visitolewe hivi.
Hatari.
Lakini mjomba ukiwa pale wakati zawadi zinatolewa, bodyguard wa Hamisa Mobeto ndo alikabidhiwa begi la hela, watu wanaweka kwenye begi, watu wakawa wanauliza bodyguard itakuwaje na zile pesa, usalama wake.
Usalama wake.
Mjomba wewe ulikuwa unazingatia vitu gani pale?
Mimi nikazingatia kwamba kizuri zaidi nilifanya siri, lakini sipendei kutangaza. Nilikuja na cha moto pale.
Cha moto na maana gani?
Nilikuwa na mkata shobo. Anaitwa mkata shobo.
Hapa ipo.
Mkata shobo.
Ile ambayo Doto Magari anasemaga na hapa ipo.
Ipo mtu hapa, mtu akisema ipo anaweza katoa ilizi huyo. Unaweza kusema ipo kumbe ilizi kutoka kwa mganga.
Kwa hiyo Doto Magari pamoja na kusema ipo hapa, inawezekana.
Labda katoka kwa mganga. Utajua anasema ipo, unajua huyu kumbe katoka mganga, ilizi linapumua huko. Sasa unasema kabisa mkata shobo yupo hapo. Zingua ni kuonesha.
Kwa hiyo wewe uliingia na mkata shobo.
Na mkata shobo.
Umepoa.
Nimetulia naye pale. Nimeshamkoki, nimeweka tu upande mmoja, nikaambia nani, yani nilikuwa na kijana wangu nani? Daktari Kumbuka. Nikaambia bwana usinikumbatie sana.
Naye ni anko mwenzio.
Mdogo wangu yule.
Na Dr. Kumbuka alibaruza watoto wa mjini wanasema kwa maana koti aliyovaa kama nina shela shela huku nyuma. Ukumwambia chochote kuhusiana na ile koti lake?
Nimemwambia mdogo wangu umependeza. Vipi? Nikamwambia mimi nimekuja hivi nina maana. Wanichukuliwa kawaida wazingue. Alafu waone. Wakati namsogelea Hamisa, Aziz Ki kwa kushoto.
Kwa maana ya mkwe wako.
Mkwe wangu kipenzi kabisa Aziz Ki. Sasa hivi Aziz Ki Mafix yuko pale. Nikaa nimeenda kumkumbatia. Ndio maana sikumkumbatia ile kwamba nimkumbatia mmoja mmoja, nikakamata wote wale wanangu, maana yake nyinyi wote unajua hata mmeungana nyinyi hapa, jisikie huru.
Ishakuwa damu moja.
Mnaona kwamba jisikie huru Azizi sasa uko kwetu. Na huyu sasa yuko Burkina Faso. Hamisa yuko kule.
Balaa.
Hatari. Na ndio maana mimi waga nasema kwamba ukiamua kulifanya jambo, lifanye jambo kwa uhakika.
Natamani uniambie wakati unapeleka zawadi ya kanga kwa mjomba wako Hamisa Mobeto pamoja na mjomba wako Aziz Ki, ilikuwaje?
Kwanza bwana, nilitokea kwenye meza ambayo nimetulia. Nadhani uliona pale vitu vinavyoendelea. Nikasema mjomba lazima niwafuate pale. Nikadondoka na mdundo mmoja matata sana. Kwa kweli nilikuwa najisikia fulani, nilikuwa natamani nilie, chozi ilikuwa linakuja la furaha.
Mbona Azizi kalia mjomba, ulikuwa unachelewa nini kulia?
Nilikuwa najikaza kwa sababu
Mobeto mbona katoa chozi, wewe hujatoa mjomba?
bwana we, mimi wakati nimerudi kwenye meza, kama ulifuatilia kamera zinakuja, nilikuwa nazikwepa kwa sababu sikutaka nionekane kwamba bwana mjomba analia. Mimi tunalilia tumboni.
Ako mafix yule.
Watu nimelilia tumboni. Lakini mtoto alinigusa. Azizi kafanya jambo kubwa sana.
Ni msanii gani ambaye alikufurahisha siku hiyo, ambaye alishiriki kwenye sherehe ya mjomba wako Hamisa Mobeto na Aziz Ki?
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja, ile sherehe imeandaliwa hapa kubwa. Watoto wote vizuri zaidi, wanangu walikuja. Mtoto wa dadangu Omari, mnamuita nani?
Mario.
Mario. Wote walikuja pale. Nandi naye alikuwepo pale. Zuri zaidi shemeji yangu, mkewe mzee Yusufu alikuwepo pale.
Nani tena? Leila Rashidi.
Unaona sasa watoto wote wamekuja kufanya, yani ni bwana usinikumbushe bwana.
Unakumbuka ni wimbo gani ambao ulimfurahisha sana Mobeto na akawa anaucheza kati wana perform wasanii?
Bwana, zile ngoma zote zilikuwa zinapigwa na utamu ulikuwepo, na mimi nishavurugwa na shughuli. Unajua mizuka, mimi nilikuwa siwezi hata kukaa kwenye kiti. Na ndio maana ulikuwa unanikuta nikikaa nasema ngoma namwachia nani? Ngoma yetu sisi namwachia nani? Nakaja kwenye kiti kitani.
Mjomba anaserebuka.
Naserebuka. Na pale nilikuwa nashindwa kuimwaga minyonga, nilikuwa na minyonga nimeiandaa. Lakini nikasema kuna mkwe yangu hapa.
Kwa maana ya Aziz Ki.
Kuna wazazi wenzangu, wazazi wa Aziz Ki. Nikasema ningeitoa hii minyonga ya uzazi asubuhi ingekuwa habari nzito sana. Nilikuwa na minyonga ile.
Watu wanasema chakula wamekula usiku sana.
Chakula sio usiku. Kwanza hakuna alio, kwa vitu vile vilivyokuwepo, hakuna aliyosikia njaa tuseme, yani ile kwa makilete chakula. Watu wanakuja kukumbusha, jamani, msivurugwe na shughuli pekee, kuna kula. Unajua unaenda kwenye shughuli, shughuli ikiwa inaboa, njaa inauma. Wewe atutetee sahani bwana, tutetee bwana, sisi mpaka saa hizi jamani mmetunawisha tu hapa, unaona mnazunguka zunguka, mmetunawisha.
Muda unaenda.
Alafu hakukuwa na shughuli ile ilikuwa ya majina ile. We Amadi we, lete sahani, Shafi. Lete sahani hapo. Sasa hapo jilembeshe lembesha utakuwa uli. Shughuli ile sio hivyo. Maana shughuli zingine unaenda unapata tabu, unakuta we Shadow, Shadow we, lete sahani, lete sahani, we zunguka tu. Mwambie alichima ujuzi huyo. Akikosa chakula si laumu. Shughuli ile hamna.
Ilikuwaje hiyo?
Shughuli kila mmoja yanakwenda matunda tu peke yake. Ugusi chakula.
Jana la maana gani?
Kama Edeni. Kama bustani ya Edeni.
Kama Eden. Sherehe ya Hamisa Mobeto.
Matunda mimi kuna matunda mimi sijayaona. Matunda mengine mimi sijayaona mpaka nafikisha hii miaka 72. Sijayaona. Nimekuja kuyaona pale.
Kwa jamaa akawa anatania kwenye mtandao akaweka comment, mjomba naye alikuwa anaenda kila meza, akikuta tunda la dokoa.
Ha? Famasia. Watu wanaogopa matunda shaze.
Mjomba alikuwa anaruka nayo.
Mimi nilikuwa napita nikawa kama ngedere pale. Famasiani. Shughuli imenileta. Mtoto
Shughuli yako.
vitu vimebaki, vitu vingi. Kachumbari ziko nne.
Kachumbari 4 kwenye chakula.
Nne. Kachumbari nne. Wapi umeona hiyo?
Na mjomba zote ulikuwa unatosa zote.
Ha, zote mimi ni chota chota nusu nusu. Sasa nikaona mwanangu wewe kwenye wali, hiyo biriani usiniwekee kwa sababu gani? Huu wali umeujaza mwingi. Nikarudi kwenye plate kwa jamani punguzeni. Kumbe kuna vitu vingi. Si ndio ananiambia hapa, ngoja bwana wewe ondoka nao tu, maana huu bado uko mwingi. Ambaye punguzeni, nataka nichote kila sehemu. Sahani nafika pale mlima.
Mjomba kuogopa kamera, kwa maana kamera zilikuwa zinakuangalia sana wewe, kwa maana mjomba naye.
Kamera zilikuwa zinafuata, lakini kuna mtoto mmoja anaitwa Saumu Luambo. Alikuja akakizumu kile msosi, nikamwambia angalia, wataniona nakula sana hapa, hebu tulia wewe. Maana moyo nao kuna watoto mle, lazima niangalie na mimi nichague. Mjomba si unajua tena. Mjomba wako bado niko fiti. Nikamwambia huyo mtoto anataka kuniharibia sasa. Mchumba akiona kwamba mwamba nakamua hivi itakuwaje? Mimi meza zote zile.
Si hela kwenu ipo, hela zimejaa begi na nyingine zimeingia kwenye akaunti.
Sasa zile pesa nilikuwa sitaki niziharibu pesa mapema. Unajua zile pesa zimeingia ni nyingi. Kwa sababu pesa zimeingia alafu watu bado wakawa wanataka kutoa. Unajua kuna wengine wameondoka na zawadi.
Kuna muda ulifika mjomba, katikati ya sherehe Hamisa Mobeto akapewa nafasi ya kuweza kushukuru. Akaanza kumzungumzia mume wake kwamba ameletwa duniani kwa ajili yake kwa Kiingereza.
Yeah.
Unayakumbuka yale maneno?
Yale maneno nimeyahifadhi yale.
Hebu weka maneno.
Haya siyaweki sasa hivi kwa sababu sasa hivi kidogo na mambo mengi.
Au mjomba ulikuwa unaona nyota nyota tu?
Mimi kwanza Kiingereza kimenichanganya sana, tulisumbuana nacho sana kwenye meli. Nikaona bwana nikitose baharini huko.
Kwa hiyo pale mjomba wako wakati anapeleka sifa nyingi kwa mume wake kwa maana ya Aziz Ki, mjomba kuelewa chochote?
Niliyapata yale mengine, yale maongela ongela niko napata. Kiingereza kuwaga kinitupi sana kwa sababu mimi mwenyewe si unajua tena. Nimekaa Norway sema ndio hivyo. Kuzungumza ila kusikia nasikia.
Sawa. Hebu jaribu kumwambia Aziz Ki asante kwa kuniheshimisha. Maanake Mbukinabe umefanya jambo kubwa, umeistopisha Afrika Mashariki takriban siku 3 kwenye sherehe yako. Kwa Kiingereza lakini mjomba.
Kwa Kiingereza yani hapa sasa mimi labda nikwambie kitu. Na uwezo wa kumwambia hivyo, lakini mimi nina kitu chake cha kumpa asante yule mtoto.
Sio maneno.
Sio maneno tu.
Utaki kumwambia Sipo kwenye container sasa hizi Aziz Ki saa nyingine anaangalia container mjomba.
Yaani maneno mimi naona haitoshi. Nataka Azizi, nataka nimfuate nimpe na zawadi yake Azizi.
Sasa ndo kama katokea hapa, unaanza kuongea naye vipi?
Mimi naongea naye bila tabu. Na kama unavyoona tulizungumza pale. Tulizungumza.
Natamani kusikia maneno uliokuwa unazungumza kwa sababu Azizi Kiswahili hakijui kabisa.
Azizi nimezungumza naye pale. Kwa hiyo sasa mimi wasitaki kuzungumza sana kwa sababu kuna vitu ambavyo navihifadhi.
Viko nje ya uwezo.
Kwa hiyo kuna vitu kidogo naviweka. Kwa hiyo sasa sitaki yule mtoto waje wamloge.
Anko Mafix, natamani kufahamu kitu kimoja. Tofauti na kazi yako unayoifanya hii ambayo imewapendeza watu wengi, na hata Mama Mobeto naona amefurahia kitu ambacho unakifanya, na watu wengine wakaenda mbali, huyu anko wake kweli au naye Mafix? Hebu tuweke sahihi hapa.
Mimi yule dada yangu sana, ukifuatilia na zile posti zangu utakuta manake huwa tuna chat DM DM hamwezi mkaona, kwa sababu tunawasiliana sisi kama familia, kama kawaida, ni ndugu familia.
Kwa hiyo anakuja mpaka DM.
Kwa hiyo sasa kilichokuwepo, kuna kitu kimoja alikuja ali comment huku kwenye Nice Easter, kaambia jambo tumelimaliza dada, safi kabisa. Umeona zawadi nimezipokea, safi kabisa. Kwa hiyo sisi kama sisi, mimi nasema kwamba kwanza na dada yangu nampa hongera kwa kumlea mtoto. Watoto wengine sasa hivi unakuta unalea mtoto anakuacha mlango wazi kama kituo cha polisi. Hujui uko Central wala Msimbazi polisi.
Una maana gani?
Mlango uko wazi, ukitoka unauliza yuko wapi? Hujui. Ukiuliza mwanao kalala wapi? Hujui. Unapewa taarifa tu alikuwa wapi hapa. Lakini mtoto yule kamlea kwa kama unakumbuka dada aliongea akawa anambia mama pale. Bi mkubwa alikuwepo pale, nadhani alisimama bi mkubwa akaambia huyu ndo mama yetu. Alikuwa mkali sana. Yaani kwamba acheki na ujinga.
Kicheki na huo wote.
Kwa hiyo alichokifanya akalea yeye, na yeye sasa dada akaja kumlea Hamisa kwa misimamo. Ndio maana unakuta amekuja kutuheshimisha mtoto
Tulimwona Juma Lokole akiwa amepanda kwenye stage pale. Akazungumza kidogo na Hamisa akakimbia. Baada ya hapo akapanda dada yako kwa maana ya mama yake Hamisa, akawatoa Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobeto akawapeleka kwenye mama, kwa mama mmoja ambaye alikuwa kwenye wheelchair.
Hamisa.
Yule ni nani?
Wakati
Akaenda akawapa zawadi na Aziz Ki tukaona akapiga goti pale.
yule mtu muhimu sana. Yule mtu muhimu sana, nitakuja kuwapa utambulisho siku hiyo. Yaani yule ni mtu muhimu sana. Mtu muhimu sana kwenye familia.
Unaona Aziz Ki alienda kuchota baraka akapiga goti, akaanza kupokea na zawadi
Mtu muhimu sana kwenye familia. Ni mtu ambaye kwamba naweza kusema kwamba ni kiungo.
kwenye familia.
Yule ni kiungo.
Ni shughuli gani nyingine ambayo unaifanya Anko Mafix ambayo sisi hatuijui?
Mimi kwanza ni na mambo mengi. Mimi na vitu lukuki hapa. Mimi kungwi.
Wewe kungwi
Mimi mwenyewe unavyoniona hapo, mimi ni mjukuu wa Ngariba. Yaani babu alikuwa Ngariba, bibi Nyakanga. Kwa hiyo ule mambo ya kumweka mtu sawa, yani ni burudani.
utakuwaje kungwi wakati watu wengi wanasema makungwi wengi ni wanawake?
Kungwi inakuwa hivi. Kungwi anayejua yale mambo. Kwa mfano, mwanamke anayefundwa na mwanamke mwenzie anaweza akapata machache kwa sababu anaenda kukaa anakaa na mwanamume. Lakini akifundwa na mwanaume, sisi wanaume ndo tunajua udhaifu wetu uko wapi. Sisi kipi tufanyiwe, kipi usifanye.
Sasa Anko Mafix, mjomba wake Mobeto, wewe uachwe na mwanamke ndani ndio umfunde. Watu watakuwa na wasiwasi mjomba. Mjomba mwenyewe umechangamka hivi kidogo.
Yaani usalama. Na ndio maana ukifika pale kwenye familia, kungwi kama kungwi, unauliza ana matatizo gani huyu? Huyu bwana huyu halali ndani. Huyu mama huyu halali ndani. Si unajua taarifa za yule mtoto lazima uzichukue kwenye rekodi pale. Alikuwa na dharau, asalimii watu, ile unamweka sawa mtoto. Kwa hiyo unaanza kupita pale, unakuta mtoto mwingine hata kupika hajui. Anapika maharage au anapika tembele, tembele mpaka linatoka kwenye chungu linasimama, linajua na kuchamba. Wewe unakujaza maji mimi. Unajua? Wewe unakuta mzozo unakuwaje, mbona mzozo sana huko jikoni, kumbe yeye anachambana na tembele, tembele limetoka kwa ajili ya kujaza maji. Kwa hiyo unamweka sawa.
Mambo kae sawa.
Akae sawa.
Sawa. Mjomba, tunakwenda mwisho kabisa kwenye container. Ni kitu gani ambacho sijakuuliza utamani nikuulize leo?
Mjomba, vipo vingi lakini nitataja kimoja. Mjomba, labda kwenye kujitunza kwangu.
Umejitunza sana mjomba.
Mimi nimejitunza sana.
Umejitunzaje?
Kwanza mjomba, mimi sijawahi kuingia guest. Yaani ile mambo ya mambo mengi yale. Mimi nikipata mtu ndo huyo huyo. Au nampenda mtu Unampenda mwanamke mpaka inafikia hatua yeye anashtakia familia, mimi huyu ananidekeza huyu. Sio kwa mahaba haya.
Unayompa. Na hii imekutokea mjomba eh.
Mimi sana. Mimi kama mtu, umejua shangazi yako mimi wa kwanza kabisa, yeye alikuwa Mjerumani, anaitwa Christina.
Mm. Mm. Mm.
Yule tuliachana kwa ajili ya familia. Kuna wadogo zenu kule Jerumani, yupo kule.
Mm.
Kwa hiyo sasa tuliachana kwa ajili ya familia. Sasa akawa amekomsikia bwana wewe, achana na sura yenyewe imekuwa kama ya kutisha kojozi hiyo. Unaona?
Mm.
Sura mbovu. Unajua sisi wenye sura mbovu ndio wenye kujua kutunza.
Mm.
Handsome boy hao wanashindana na mrembo. Si unajua? Wote wanajiona kwa sehemu moja, si unajua ile usinilingie bwana. Lakini sura kama hii mimi siwezi kulinga, najua nitampoteza huyu.
Kwa hiyo unaongeza mapenzi.
Mahaba, ukushoto mahaba, kulia mahabuba, mbele mahabati.
Mm.
Hatari sana hiyo.
Na mjomba uko kwenye ndoa au uko kwenye ndoa?
Mimi nipo kwenye ndoa, ila nahitaji kuongeza mke wa pili.
Kwa maana yeye ndani ya kutoshelezi au
Mwanaume ni jogoo. Mwanaume ni jogoo.
anawika.
Sasa uwezi, na ndio maana tumeambiwa uanze na hawa wawili. Umetokea tu una hela yangu njunga njunga, anza na mmoja. Au mipango yako bado hujamuamini mtu mwingine, unajua unaweza kaanza na wawili, kumbe mmoja ukaja kuiba. Si unajua? Ndio unakuta tayari mtu kakimbia na hela, kakimbia na hati ya nyumba, inakuwa shida. Kwa hiyo lazima ufuate taratibu.
Mjomba, sina la ziada kwako. Niulize swali lolote unalojisikia kuniuliza, nikujibu tumalizane.
Ya mjomba umeoa?
Nimeoa mjomba.
Mjomba, hilo swala muhimu sana. Mjomba, lakini macho yako naona kama unajitunza.
Najitunza mjomba kama wewe.
Tuliza macho mjomba, kwa sababu ukitizama hivi hatari hao.
Mm.
Usemegi kama mimi nimekukubali, au utasikia wewe mwenyewe sema kama una nafasi nije. Sasa hivi hawapati tabu kama zamani. Sasa nyinyi hampati tabu.
Mm.
Sasa hivi kuambia wewe sioni kufikirie. Wewe nipe namba yako nitakucheki. Sasa hivi ndio mipigo hiyo.
Ndio anavyosema.
Mimi nilikuja kutia maneno siku hiyo, natia maneno naulizwa, wewe wa wapi wewe? Maana niliongea leo Vungu, nimekupenda toka moyoni kabisa, nahitaji kuwa na wewe. Naambiwa wapi wewe, sema kama vipi umeelewa show basi show.
Na sasa hivi mjomba nasikia unafuatwa kweli DM
Mimi nafuatwa kwa sababu nina mambo mengi kwa kweli. Kwanza mimi najitunza, nashukuru Mungu. Mimi nikitokea nitakuja bwana, nimemkubalia huyu sasa, nimeona huyu ana misimamo na vitu vyangu pale. Kwanza nitamuuliza umeweza kuvumilia hii sura? Usije kwa umefuata hela zetu za ukumbini ukasema nikikaa na mjomba hapa kwa sababu ana kwenye harusi ya Mobetto, uwe umefuata kweli, umefuata mjomba, nimemfuata huyu kweli, mimi nampenda.
kwenye harusi ya Mobetto.
Sio nimefuata kwa sababu mjomba wake Hamisa, mkwe Aziz Ki.
Bwana, asante sana. Nilikuwa na mjomba ANKO MAFIX, mjomba wake Hamisa Mobetto, mkwewe na Aziz Ki. Amefunguka mambo mengi sana kwenye container. Show imesimamiwa na Evans pamoja na Zakaria Master Gamondi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Unaweza kunicheki kwenye WhatsApp namba yangu 0674883067. Niambie uko wapi? Una nini? Tuweze kufanya kitu cha container, uje kufungua mwenyewe na kulifunga mwenyewe wakati mwingine.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.